Taarifa hii inatokea mkoani Mtwara ambapo jeshi la polisi mkoani Mtwara limewakamata na kuwafikisha mahakamani maafisa wa polisi 7 kwa tuhuma za kufanya mauaji ya kijana Musa Hamisi Hamisi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Ruponda, wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi. Mauaji hayo yamefanyika baada ya Musa Hamisi kudai fedha zake kiasi cha shilingi milioni 33.748 ambazo maafisa hao wanadaiwa kuzichukua kutoka kwa kijana huyo baada ya kumfanyia upekuzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Mark Njera amesema mauaji hayo yalifanyika Januari 5, 2022 na mwili wa marehemu ulitupwa kitongoji cha Majengo, kijiji cha Hiari, wilaya ya Mtwara. Maafisa wanaoshikiliwa ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje, ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi Mtwara, mrakibu wa polisi msaidizi Nicholas Kisinza, mkuu wa kikosi cha intelijensia jinai mkoa wa Mtwara, mkaguzi wa polisi John Msuya Mganga, mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi, pamoja na Shirazi Mkupa na Koplo Salim Juma Mbalu. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea.
Tukio hili tunasadiki na kuamini kwamba lilitokea tarehe 5 Januari mwaka huu. Aidha, katika uchunguzi ambao tumeufanya tumebaini kwamba huyu kijana Musa Hamisi Hamisi alikamatwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021, na uchunguzi umebaini kwamba alikamatwa baada ya kupatikana taarifa kwamba alipanga kwenye loji iitwayo Sadina iliyoko hapa Mtwara, na akiwa kwenye loji hiyo alionekana kuwa na matumizi makubwa ya fedha. Baada ya taarifa zile kupatikana, maafisa niliowataja walikwenda kumkamata na kufanya upekuzi, ambapo kwenye upekuzi kwenye loji hiyo zilipatikana jumla ya shilingi 2,300,000. Lakini katika mahojiano alieleza kwamba hizo fedha ni kweli yeye alikuwa akifanya kazi zake Dar es Salaam na marafiki zake, lakini walifanya tukio huko wakapata fedha. Baada ya mgawanyo yeye akaja kwao. Kwa Mtwara alifika kwa ajili ya kubadili hizo fedha. Lakini kwenye uchunguzi pia tulibaini kwamba alikiri kuwepo kwa fedha zingine Lindi, wilaya ya Nachingwea, ambako maafisa niliowataja walikwenda kumpekua na walipata kiasi cha dola 13,500. Baadaye walirudi Mtwara wakamweka mahabusu. Baada ya siku 3 walimpa dhamana. Sasa baada ya kupewa dhamana kuanzia mwezi wa 10 ule, hapa katikati hakukuwa na mawasiliano, lakini kwa kuwa aliamini kwamba kama amefanya kosa basi sheria itachukua mkondo wake kwa kosa alilolifanya, lakini hicho hakikufanyika, ndipo alivyoanza madai ya kutaka fedha zake ambazo ukizijumlisha zote zinakuwa jumla ya shilingi 33,748,980. Ukikompyuti dola pamoja na fedha za Kitanzania ambazo zilipatikana kwenye upekuzi, kwa mujibu wa uchunguzi, hii ndiyo fedha ambayo inaonekana kwamba ilikuwa ya huyu kijana. Tarehe 5 alifika kituo cha polisi Kati akifuatilia hatima ya fedha zake, lakini alipofika kituoni hakuweza kuonekana tena, na ndipo tulivyopata taarifa sisi na tukaanza uchunguzi wa kina, ambapo mwisho tulibaini kwamba kijana huyu kwa mujibu wa uchunguzi, na bado tunaendelea na uchunguzi, amefariki dunia. Bado tunaendelea na uchunguzi, na ningependa kuchukua fursa hii pengine niseme, kwa sababu jambo hili tumelipeleka mahakamani, nisingependa kuwa msemaji, eneo ambalo tunaamini haki itatendeka, na kama kweli hawa walihusika na mauaji ya huyo kijana, hatua za kisheria mahakama itaamua.